Mambo vipi mtazamaji wa Ajira Zetu TV? Kama nilivyokuahidi nitakuletea mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na masuala mazima ya biashara, ikiwemo ni biashara za saluni, maduka, duka la dawa, viwanda na kadhalika. Leo nimetembelea maeneo ya Ubungo Riverside, maeneo ya Posta kwa G Beauty Salon. Yeye ni msusi. Nataka atuambie ni mangapi anayopitia kwenye biashara yake, changamoto gani anazopitia, alianzaje biashara yake na kadhalika. G, mambo?
Hello. Poa, habari yako?
Salama. Mimi nataka umwambie mtazamaji wetu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gloria Rafaeli John na ni mkazi wa Dar es Salaam na kama maeneo ya Tegeta, Tanzania. Niko hapa maeneo ya Riverside, mtaa Posta kwa ajili ya biashara yangu ya saruni.
Kwa unatoka Tegeta mpaka Riverside kwa ajili ya biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa nini ukufungulia biashara huko Tegeta?
Niliona hapa Riverside Ubungo ni sehemu ya fursa kwa biashara yangu.
Ni fursa kwa sababu wanachuo wapo au ni fursa kwa sababu gani?
Ni fursa kwa sababu wamezungukwa na watu wengi, ambapo nikifanya biashara yangu ya saruni nitapata faida nyingi na nitajikimu maisha.
Hivi biashara ya saluni inakulipa?
Ya, inalipa. Biashara ya saruni inalipa ukiwa umeshafungua, ukiwa na miezi kadhaa na kuendelea, lakini mwanzoni inakuwa na changamoto kidogo kwa sababu wateja inakuwa ni shida mpaka waje wakuzoee ndo unafanikiwa kimaisha.
Sasa watazamaji wanataka kujua ni kivipi ulianzaje biashara yako?
Biashara yangu nilianza nikiwa nyumbani nikiweka pesa kidogo kidogo, ilivyofikia mtaji wa kufungua biashara ndo nikaanza kufungua hii frame.
Na kuhusu ususi ulijifunza au ni vile ulilisi kutoka kwa mama? Unajua tumezoea wengi utotoni, ukiona mama anasuka ukili, anatengeneza mkeka na wewe unajifunza. Sasa kwa upande wako ilikuwaje? Yaani ni kipaji au uliendelea kujifunza mdogo mdogo?
Kwa upande wangu kiukweli mimi sijawahi kusoma chuo cha ufundi, ila niseme ni kipaji tu ambacho nilizaliwa nacho. Niliingia kama kwenye saluni za watu, nikishika nikijifunza, na mpaka sasa hivi nimefika hapa nikielewa mitindo mbalimbali.
Hivi haukupatia ugumu kwa baadhi ya nywele kuzisuka? Maana unajua kabisa kila mtu ana kichwa chake. Mwingine ana nywele zake laini, hizi ni ngumu kidogo. Sasa ugumu unakujaje kwenye kusuka kwa mtu?
Ugumu upo ndugu mtazamaji, kuna wengine wanakuja wanahitaji staili fulani uiwezi, ukiisuka unaposuka inaelekea, lakini mwisho wa siku ukiisuka inakuwa staili ambayo mteja haitaki, anatoka na kisilani kaukasikia. Kwa hiyo ni ugumu mkubwa sana. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kama wasusi.
Kwa hiyo mteja akisema kwamba umsuke afu ukamkosea, maamuzi gani mteja ambao huwa anachukua?
Maamuzi anachukua, anatoka kwa hasira, mwisho wa siku hawezi kurudi. Ndio hivyo unakuwa kama umeshapoteza hiyo fursa.
Anakulipa lakini
Kukulipa anakulipa, lakini anakulipa endapo anakuwa ameumia, anatoa hela yake ambapo hujamfanyia kile kitu ambacho anakistahili.
kwa na kinyongo, atasema udada sirudi tena.
Ndio.
Sasa vile yaani ukigundua mteja wako amekasirika, sasa wewe huwa unajisikiaje?
Huwaga naumia sana kwa sababu ni karia yangu, huwaga sipendi mteja anakuja kumfanyia huduma afu anatoka na kisilani.
Ni changamoto gani kubwa ambayo umepitia kwenye biashara yako toka umeanza mpaka sasa?
Changamoto kubwa ni mwanzo nilipofungua biashara yangu. Kiukweli wateja walikuwa wanasuasua, lakini kwa sasa hivi naona matumaini.
Matumaini yapo.
Naona matumaini yapo kwa sababu wateja sasa hivi wanafunguka na wanakuja kwenye biashara yangu.
Kipindi ambacho unafanya biashara zako nyumbani, kulikuwa kuna ile system ya kumfata mteja nyumbani kwake, si ndio?
Ndio.
Hivi ushai kwenda kumsuka mwanamke wa mtu kwake alafu bwana wake akaja? Situation ilikuwaje?
Situation lazima itokee kwa sababu sote watoto wa kike tunajulikana. Mwanaume akishafika pale afu akiwa katika matamanio na akiona unafanya vile, kwa hiyo lazima yule unayemsuka lazima ataumia, japo alikuita nyumbani kwake. Kwa hiyo situation ishawahi kukutana nayo, kwa sababu ni kazi yangu, lazima niibebe changamoto.
Ushagombana na rafiki yako kuhusiana na masuala ya ususi, kwamba rafiki yangu nisuke alafu wewe ukamtolea nje ukakataa kwa sababu hakulipi?
Hapana, sijawahi.
Kwa hiyo rafiki yako akija kusuka sasa unafanyaje?
Nitamsuka kwa makubaliano maalum.
Ila rafiki lazima akulipe.
Yeah.
Si rafiki yako.
Lazima alipe kwa sababu hii ni biashara dada.
Mnasaidiana kwenye vitu vingi.
Nitamsaidia kwa vingine lakini ni biashara.
Kwa biashara ibaki kwa biashara na urafiki ni urafiki.
Yeah, urafiki ni urafiki na biashara ni biashara.
Changamoto kubwa unayokutana nayo nyingine ni ipi?
Changamoto unakutana nayo hapa kubwa kiukweli, labda tuseme labda katika kusuka, mtu labda anakuja na staili anataka asuke, labda kwa mfano knotless, wewe umemwambia kiasi kadhaa, lakini yeye anakuambia nina hiki. Kwa hiyo ni changamoto.
Kuna ile swala kwamba mteja amekuja na nywele ndogo kama hizi zangu, afa anakuambia umsuke, afa anakusumbua, zinauma zinauma, wewe unajisikiaje?
Najisikia vibaya kwa sababu yeye ametaka, na unakuta mtu ukimsuka zisiposhika anakuwa anaondoka vibaya, anaumia, anajisikia vibaya. Kwa hiyo hiyo ni changamoto.
Swala la usumbufu kwa wateja, yani wateja wanakusumbua?
Hapana.
Hawakusumbui?
Kunisumbua yani kuja kusuka,
Yani kuna ile swala kwamba mteja nisuke hapa, utasikia hapa panauma, panaanzia huku.
hiyo ni kawaida katika hiyo biashara, lazima ukutane nao, na ndio maana hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kama mtu unafungua biashara lazima ukubaliane na changamoto na faida.
Unawadhibitije wateja wako? Yani kuwa handle jinsi ya kuwakea yani.
Mteja wangu akija, kwanza nampokea kwa vizuri, na ongea naye vizuri, lugha inakuwa ni nzuri kwa sababu namkaribisha ili niweze kumkaribisha ofisini ili tuweze kukubaliana na niweze kumfanyia huduma safi. Ili akitoka mwenyewe kwenye kazi yangu atoke na amani.
Hivi ushaeletewa mazoea yani kupitiliza na mteja, yani mteja akakuzoea kupitiliza mpaka ukasema anaboa?
Hapana, sijawahi kuipata changamoto.
Ila kwa upande wako je, mzoea mteja kupitiliza?
Hapana.
Mteja ana chat unataka uone SMS.
Hapana, sijawahi.
Sasa ikitokea simu imeita katikati ya kazi, inakuwaje hiyo simu ya dharura sana?
Uwaga katika kazi yangu uwaga sipo busy sana na simu. Uwaga naiweka pembeni, ninachokifanya hapa ni kazi yangu. Namhudumia mteja, nikishamaliza ndo simu naichukua.
Tunaelewa katika jamii inayotuzunguka kuna masuala mbalimbali ambayo yanajumuisha fedha. Mfano hapa wewe ili eneo umefanya kupanga. Lakini pia kuna wale watu wanaotaka ushuru wa taka, sijui ulinzi, wale hawakusumbui?
Wanasumbua, ikifika tarehe 1 lazima uwape pesa yao, na uwaga natimiza majukumu.
Unatimiza majukumu, unataka kumaanisha kwamba hela unayoipata katika biashara hii inatosha kuenda majukumu yako yote.
Yes.
Na maana biashara ina faida kubwa.
Ndio.
Biashara kwa upande wake yeye anasema ina faida kubwa. Mimi nachotaka kujua mtaji ni shilingi ngapi kwa yule mtu ambaye anataka kuanza biashara hii?
Kwa mtaji, mtu ambaye anataka kuianza hii biashara anatakiwa awe sio chini ya 700,000.
700,000. Ambayo hiyo 700,000 inajumuisha nini na nini?
Unaweza ukanunua dryer au sheo na kulipia frame. Frame inategemeana kama ni 60, 70 au laki.
Kwa hiyo ni vitu gani vya muhimu vinavyohitajika sana kwenye biashara ya saluni?
Dryer la mkono, dryer la kuseti na usheo na kioo. Uwe na rollers, hivyo ndo vitu vinavyohitajika.
Kwa asiyejua tofauti kati ya dryer na la mkono na dryer hilo jingine, hebu atofautishie kidogo dryer la mkono lipoje?
Dryer la mkono ni dryer ambalo linatumika kunyosha nywele ili inyoke, na dryer la kuseti ni ile dryer ambayo mtu hataki kunyosha, anakaa kwenye dryer ili nywele zake zisetiwe.
Kwa hiyo 700,000 unaweza ukafungua saluni
Ndio, kwa anayeanza.
kwa anayeanza kabisa.
Ila kama ukitaka ukishafungua kabisa, yani wewe ambaye ndio uko permanent kabisa unataka ufungue biashara, unatakiwa uwe na mtaji wa 1.5 milioni.
Yaani hiyo ni 1.5 milioni kuanzia frame inakuwa na.
Kwa vyote kila kitu. Na frame inakuwa ni ya azi kidogo.
Haya, mimi nashukuru sana, lakini kuna kitu bado hujaniambia. Mteja akitaka kuja kusuka kwako, aanze kuja na shilingi ngapi?
Bei ni makubaliano tu, kuendana na mtindo anaotaka ndo tunakubaliana.
Tuanze notice, unaanzia shilingi ngapi?
Notice inaanza 15,000.
15,000. Rasta kwake au kwako?
Rasta kwake.
Rasta kwake. Nywele za mkono
Za mkono zinaanza 2,000.
2,000 tu.
Ndio.
Haya, waambie watazamaji hapa panaitwaje, maeneo gani, mtu akitaka kufika afanyaje?
Hapa panaitwa Riverside, mtaa Posta. Mtu akitaka kufika anashuka kituo cha Riverside, atakutana na kiwanda cha Azania, atamwambia tu bodaboda, akimwambia tu nyuma ya mtaa Posta kiwanda cha Azania amefika, atafika na atakutana na saluni ya G Beauty Salon.
Taji, nataka utuambie, umwambie mtazamaji hii Beauty sasa inatokana na nini?
G Beautiful inatokana na jina langu ambayo ni Gloria, kama mwanzo nilivyojitambulisha. Hiyo beautiful inamaanisha kuwa ukishaingia kwenye career yangu lazima utoke umependeza kama jina jinsi lilivyo.
Kwa G Beautiful, yani ukiingia hapa hii salon lazima utoke mwamba kama Liana.
Ni mwamba kama Liana, yani sibahatishi.
Vipi?
Safi
Naona wewe ni mmoja anufaika wa G Beauty.
sana. Huyu hapa ni rafiki yangu, ni dadangu. Nikija hapa kama sijala nakula, nasuka.
Kwa sio ususi tu, mpaka kula unanufaika.
Ananunulia hadi chakula. Nikimwambia nina njaa, ananunulia chakula. Nikija sina hela ya kusuka nasuka, alafu baadaye.
Huduma kwa wateja. Kwa hiyo ni moja ya huduma kwa wateja.
Na sijaja mara nyingi sana, hii ni kama mara ya 4, lakini ni mkarimu sana, ana roho nzuri. Yaani ukija ukimuelezea hali yako, hata kama una hela nusu anakusuka alafu utamletea.
Kwa wana ile roho ya ubinadamu.
Ana binadamu sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni huduma yake wewe kwako furaha.
Sana, yani mimi nakuja hapa, yani nakuja nakaa kama chakula kipo nakula, na kusuka nasuka.
Hivi anavyokushikashika kichwa hivi unajisikiaje?
Anasuka vizuri, siumii, ndio maana unaona relax. Yaani anasuka vizuri, aumizi, mkono wake sio mchungu. Kuna
Tofauti kati ya saluni hii, yani tofauti kati ya mkono wake yeye na mkono wa mtu mwingine uko wapi?
mimi kwa kweli sijatumia mkono sana, lakini hana mkono mchungu, hana.
Au ndio uchungu wa mikono? Unawaambia nini watazamaji?
Wakaribie hapa kwa G Beauty Salon, watatoka wakiwa wamependeza. Mimi kila nikiendaga, maana ninasoma chuo, kila nikienda chuo nikitoka kusuka hapa, wanafunzi umesuka wapi, umesuka wapi?
Unawaambia na wanakuja.
Wengi wao wananiahidi tu kwa sababu kila mtu tayari ana msusi wake. Mimi ndo nimempata huyu.
Tabia za wanachuo hizo. Hiyo wanachuo kwa nini mnakuwa na tabia hizo? Yaani
Kila mtu ana msusi wake. Kila mtu anaamini kwamba nikienda sehemu fulani ndo ninapendeza tu. Lakini mimi hiyo notion nimeshaiondoa kichwani kwamba sio mpaka niende sehemu fulani, hapana.
vipi ushawahi kwenda chuo na mnyosho nywele za mikono?
Sana mimi nimesuka nywele za mikono nyingi, ningekuonyesha kwenye simu hapa nimesuka nywele za mikono sana muda mrefu. Sio mnyosho nimesuka mara moja, ila nywele za kutwist natural twist hizi nimesuka sana. Nywele za mkono zinapendeza.
Lakini mbona wanachuo wengi wamekuwa kama hawapendi kwenda na ile minyoosho chuoni au superstar, udadadu.
Wengi wao wanaona kama kusuka nywele za mkono ni unaonekana maskini, lakini mimi ninaposuka huwa napendeza sana, afu najikubali kwamba napendeza.
Nikubali. Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Aya, Daji, ushauri wako kwa mtu anayetaka kufungua saluni?
Mimi kwa ushauri wangu asiogope, biashara ina changamoto mwanzoni, lakini akiwa na mtaji, akishajipanga hata 700,000 akiwa nayo, saluni anafungua na maisha yanaendelea.
Okay, hivi unapokuja hapa hizo nywele una uwezo wa kufumuliwa na mtu mwingine?
G ndo ananifumua namlipa hela.
Yaani kwa kusuka hela nyingine na kufumuliwa hela nyingine. Na kama kuosha,
Kuosha anaosha vizuri, anafanya steaming, ana blow dry kama ukitaka, ndo nakipata.
kwa kila kitu kwa juu unakipata. Unashauri nini wale watu wanaokana nywele zao bila kusuka?
Na washauri waje G Beauty Salon. Tunafanya nani, kuwaosha nywele, kuwafanyia steaming, labda kama akitaka kusuka style fulani aje, sisi tunampendezesha.
Kwa hiyo ukija hapa lazima upendeze.
Lazima ung'ae, yani wanasema ushine. Huduma zote zipo, japo tuna mwezi mmoja toka tumefungua hii saluni. Mwanzoni tulikutana na changamoto kadha wa kadha, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, biashara yetu inaendelea vizuri tu. Umeona?
Hivi una malengo ya kufungua saluni kama eneo la Masaki hivi?
Yeah, ni mipango yangu. Kama nikifanikiwa zaidi na zaidi, ni branch hiyo naenda kuifuata na nitafungua.
Unataka kuja kuwa na, yani uje kuwa, yani hebu Just ni yani toa imagination yako kuhusu saluni yako ya baadaye unavyotaka ije kuwa.
Saluni yangu ya baadaye itakuwa ni saluni ambayo kila kitu kitakuwepo na kila huduma yoyote mteja yoyote atakayeingia kwenye saluni yangu atakuwa anapata huduma zote na itakuwa ni furaha kwake.
Kwa huduma zote hapa upo.
Nipo.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Haya, bye.
Nadhani umemsikia G anasema kwamba biashara yake yeye inamlipa kwa sababu anaweza kukidhi mahitaji yake, analipa pango, analipa masuala ya umeme, ulinzi, masuala ya taka, kila kitu yeye anagharamia kupitia biashara ya saluni. Kiufupi, kwa upande wake yeye anaona kwamba biashara ya saluni inalipa. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Glad Mgaya, kameraman wangu ni Samuel.